IFM Alumni Marathon. Hii ni marathon ambayo is a social activity na tunakusudia kuifanya hii marathon ili kuwaunganisha wadau wote wa IFM pamoja na waliowahi kupita hapa, wale ambao hapa ndo nyumbani kwao, wamekusanyika wakasema tujikumbushie, turudi nyumbani ili tufanye social event moja ambayo tukachagua marathon. Kwa hiyo wadau hao pamoja na uongozi wa chuo tumejipanga kwa ajili ya kuwezesha hiyo marathon kufanyika, na leo kimsingi ni uzinduzi wa hiyo marathon ambayo marathon yenyewe itafanyika tarehe 19 Novemba mwaka 2023. Hii ni marathon ya kwanza na ninaamini kwetu ni ya kwanza, na ninaamini ni maeneo machache sana watu wamefanya marathon ya namna hii. Ni marathon ni miongoni mwa shughuli za kijamii, social events ambazo zinaunganisha wadau mbalimbali, lakini sisi ya kwetu ni tofauti kidogo kwa sababu tunawarudisha watu nyumbani wale ambao walishapita hapa. Kwa hiyo sisi tofauti yetu na wengine ni kwamba sisi ni wadau waliopita IFM, walisoma IFM, wengine walifanya kazi ya IFM, kokote walipo tunarudi nyumbani ili tufahamiane zaidi, na ni tukio la kurudisha mahusiano yetu. Kule kukimbia ni ishara tu, lakini tutakutana watu wa zamani, tumeshasahauliana. Mwingine hata hajui kama mwenzake alisoma IFM, kwa sababu IFM ni kubwa, imeanza mwaka 1972. Hapo katikati wamepita watu wengi. Sio kila aliyepita IFM anamfahamu mwenzake wa IFM. Kwa hiyo tukio hili linaturudisha nyumbani ili tufahamiane vizuri kwamba kumbe na wewe umesoma IFM. Kwa hiyo kimsingi ni kutujumuisha. Kukimbia ni tukio tu, lakini lengo halisi ni kukutana kwa pamoja kama ndugu na familia moja ya IFM. Wito wangu ni kwamba tujitokeze, turudi nyumbani, tuje tujikumbushe maisha tulioishi ya IFM. Kwa hiyo kuanzia leo mpaka tarehe 19 tutahamasishana kila anayejifahamu kwamba ni ndugu na familia ya IFM, mjitokeze kwa wingi ili tuunge mkono tukio lenyewe.
Kwa kuwa ameweza kutengeneza tukio la kuenzi maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba Watanzania wote tunashiriki michezo kwa ajili ya kuweza kupunguza au kuondoa kabisa adha ya magonjwa yasiyoambukiza kwa Watanzania. Ninaamini kabisa taasisi zingine za wasomi zikiunga mkono jitihada hizi kama walivyofanya ndugu zangu kutoka IFM, itakuwa ni jambo jema, na Watanzania kwa sababu wako katika taasisi nyingi za kisomi, naamini idadi yao pia ni kubwa. Wakiunga mkono jitihada hizi, basi hilo tatizo la kuondoa magonjwa yasiyoambukiza tutakuwa tumeipatia ufumbuzi kwa kiwango kikubwa. Kwa kuwa tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha tunashirikiana na sekta mbalimbali binafsi na zile ambazo sio binafsi kutekeleza sera ya michezo nchini. Tuko tayari kushirikiana na IFM. Watakapotaka msaada wa aina yoyote ile tutawasaidia kuwafikia walengwa mbalimbali ili tuwe kitu kimoja katika kufanikisha hizi mbio. Kwangu binafsi, kwa haraka haraka naona mtaji wa kwanza ambao chuo wanacho kwa ajili ya kupata washiriki ni wanachuo wenyewe. Kwa hiyo wanachuo kwanza wanaosoma hapa, achana na ambao walishasoma huko zamani afu leo ndio wameamua kuanzisha mbio kwa ajili ya kukutana. Wale ambao wanasoma hapa wahamasishwe kwa wingi ili waweze kushiriki hizi mbio. Nimeambiwa idadi yao wako zaidi ya 14,000. Tukipata nusu tu 7,000, itakuwa ni moja ya mbio yenye watu wengi Tanzania ukitoa Akili Marathon. Kitu ambacho naamini kama watakwenda hivyo itakuwa ni mbio yenye watu wengi na itasisimua kweli kweli.
Kwa hiyo uongozi wa chuo upite kwenye hiyo engo. Lakini sio mbaya wakaalika vile vyuo vya jirani. Kuna chuo kikuu cha Dar es Salaam kiko hapa, kuna vyuo vingi tu vinajulikana viko hapa Dar es Salaam. Wapenyezee ujumbe, wape vipeperushi, ikiwezekana kazungumze nao, waombe wanachuo wale waungane na wenzao. Binafsi naiona mbio ni kubwa na itakuwa na watu wengi kuliko mbio zote hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali nawatakia kila la heri, maandalizi mema, na leo tutafanya shughuli ya uzinduzi. Najua kwenye uzinduzi wao kuna changamoto nyingi za hapa na pale kwenye kupata idadi kubwa ya watu, lakini hiyo lisiwape shida. Uzinduzi utafanyika kwa niaba ya Tanzania wengine. Baada ya hapo tutaingia kazini kwa ajili ya kuitekeleza hili swala. Asanteni.
Mbio zenyewe zitafanyika tarehe 19 Novemba na zitaanzia kwenye viwanja vya Farasi Oysterbay. Tutakuwa na mbio za kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Na kwenye kila mbio washindi watano wa juu watapata zawadi ya fedha taslim. Lakini pia tutatoa medal, marathon kit kwa washiriki wote watakaoshiriki. Tunachowaomba Watanzania wote, IFM alumni wote na wanasomi wote na wapenda michezo wote Tanzania wajisajili kupitia link ambayo ipo kwenye website ya IFM ambayo ni IFM alumni marathon.go.tz. Humo watapata maelekezo ya jinsi ya kujisajili na kulipia. Tunayo registration za kulipia za kujisajili kwa mtu mmoja mmoja ni shilingi 35,000 na kwa kikundi chenye watu 30 na kuendelea ni shilingi 30,000 kwa kila mtu mmoja.
Naitwa Baghayo Saqware, ni alumni wa IFM, wanafunzi ambao waliwahi kupita hapa kwa miaka ya nyuma. Tumekutana leo kwenye uzinduzi wa marathon ya alumni. Alumni hii inatusaidia kutuunganisha, kufahamiana na vile vile kufurahi kwa pamoja na kutoa mawazo endelevu kwa chuo chetu ambacho kimetulea kwa muda mrefu. Lakini kwa namna ya kipekee mimi pamoja na kuwa ni alumni wa IFM, nimewahi kuwa mwalimu wa hapa kwa muda mrefu. Nimefanya kazi kama mwalimu, nimefanya kazi kama mkuu wa idara, nimefanya kazi kama dean of faculty kabla sijawa kamishna wa bima Tanzania. Kwa nawashukuru sana chuo kwa kutukumbuka. Tunaendelea kuwa support ili tuwe pamoja kwenye uzinduzi wa marathon mwaka huu, lakini tutakuwepo kila mwaka pale ambapo watatuhitaji.